Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Ndani ya Tanzania tunafahamu jambo ambalo linasubiriwa kwa hamu kwenye mpira wa miguu. Ni uchaguzi ambao unafuatwa, yani uchaguzi mkuu wa TFF. Na mpaka sasa hivi tunafahamu wapo marais 6 ambao wanagombea eneo la uraisi, ambapo yupo Ali Mayai Tembele, yuko Ali Saleh, yuko Evans Mgeusa, yuko Hawa Mniga, yupo Oscar Oscar pamoja na Wallace Karia. Ni moja ya marais ambao ndio wanatarajia kwenda kuchukua kiti, lakini pia wakati huo huo Wallace Karia anatetea nafasi yake. Sasa masuala mengi ambayo yamekuwa yanazungumzwa ni kwamba uongozi huu, hasa uchaguzi wa TFF, imeonekana kwamba serikali nayo pia inataka kuingilia kati suala hili, lakini kwa upande wa FIFA wao ni kama vile wamezungumza kwamba wanaufuatilia kwa umakini uchaguzi wa Tanzania, yani wa urais utakavyokwenda. Wakikuta suala la kiutofauti, ya maana kwamba itajikuta Tanzania inafungiwa kwenye eneo la soka, yani mchakato wa uchaguzi ukiingiliwa na vyombo vya serikali au mtu kusimamisha mahakamani kwa mujibu wa kanuni na katiba za FIFA, hivyo Tanzania tutaweza kufungiwa. Lakini pia athari za kufungiwa TFF zipo wazi, yani timu za taifa zitapigwa stop mashindano ya kimataifa, lakini pia vilabu vyetu vitapigwa stop mashindano ya Afrika, lakini pia FIFA itasimamisha misaada yote na hakuna mdau, rais, katibu wa TFF anayeruhusiwa kuingilia mchakato. Kamati huru ya uchaguzi yenyewe ndio itafuatilia zaidi, maana kwamba hakuna yoyote kutoka ndani ya TFF ambaye ataruhusiwa kwenda kufuatilia, yani kwenda kufuatilia uchaguzi huo, yani yeye kwenda kuangalia hivyo, wao wataruhusiwa na FIFA wao wanafuatilia kwa umakini zaidi. Sasa kuna ujanja ujanja ambao unaonekana kwenye soka la Tanzania, haswa kutokana na maelewano baina ya vilabu viwili. Tunatazama Simba, tunatazama lakini pia na Yanga. Kuna baadhi ya viongozi ambao wao hawataki, lakini pia kuna baadhi ya mashabiki wanahitaji viongozi wao. Lakini pia tayari tumeona watu ambao wanaruhusiwa kwenda kupiga kura, wao waende kupiga kura na kura zihesabiwe, yani zisiende mambo ya kisiasa, yani uwe uchaguzi huru, lolote lisiweze kutokea. Ya maana kwamba ikitokea sintofahamu, ya maana kwamba FIFA itafika moja kwa moja na kuweza kufungiwa, ya maana kwamba tutaona sasa ndani ya Tanzania tutakwenda kuathirika. Ya maana kwamba chaguzi hii usije watu kuziona zile bilioni 200 wakaanza kutamani sasa na wenyewe kwenda kushika kiti pale, au kuona pia serikali imeenda kuingilia ndani masuala haya. Hivyo FIFA wapo macho, wameeleza kwamba masuala haya wanayafuatilia kwa makini, lolote litakalotokea basi Tanzania tutapigwa bani. Ina maana uchaguzi huu uende vizuri, hakuna lolote ambalo liweze kutokea baadaye tukaona FIFA wanaingilia. Kwa upande wako, nadhani uchaguzi huu jinsi ambavyo unakwenda utakuwa wa uhuru, utakuwa huru, au kwa upande wako nadhani kutakuwa na sintofahamu hapo katikati? Kama yatatokea basi jua kwamba Tanzania kuna kitu kitakuja. Mimi naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media. Nilikuwa nakujuza tu haswa FIFA kitu gani wamekizungumza kuhusiana na uchaguzi wa TFF, kwamba wapo makini na wanafuatilia kile ambacho kinaendelea. Asante kwa timu yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.